Baba,
Niambie mwanangu.
naomba nikuulize swali baba.
We uliza tu binti yangu, hata usijali.
Eti baba, kondomu ni nini?
Huyu mtoto fala kweli. Sasa hapa mimi namjibu nini? Mbona niingiza kwenye mtego huyu? Sijui nimjibu vipi huyu.
Baba, mbona upo kimya? Swali langu hujalisikia au nirudie?
Urudie nini? Kwani nimekwambia sijasikia? Tulia hapo nikupe jibu. Okay. Kondom ni silaha tunayotumia kuepuka maswali ya kipuzi kama haya. Nadhani utakuwa umenielewa kabisa na sihitaji swali lingine kuhusiana na jambo hili tena.
Mume wangu, tumezoea kuona wanafunzi wa hapa nchini kwetu pindi tu wanapochelewa shuleni hupewa adhabu mbalimbali kama vile kuchapwa, kukata miti, kuchimba visiki na adhabu nyingine nzito nzito kwelikweli. Lakini acha nikupe hii moja. Nasikia kule Marekani mwanafunzi akichelewa shuleni anapewa mkate mkavu ale kama adhabu hiyo.
Yaani adhabu bora ibaki huko huko Marekani.
Sasa kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Kwa sababu naamini kabisa kama hiyo adhabu italetwa hapa nchini kwetu Tanzania, hata walimu watakuwa wanachelewa ili tu wapewe hiyo adhabu.